Yes, karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunakuomba usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Aisha, tunafahamu ya kwamba ni mwezi mmoja umepita tangu msanii kutoka lebo ya WCB, namzungumzia Harmonize, kuondoka katika lebo hiyo hivi karibuni na kujiunga katika lebo yake mpya ya Konde Gang ambayo ni lebo ambayo ametengeneza mwenyewe. Awali Harmonize aliamua kuondoka katika lebo hiyo na kusema kwamba amekuwa kimziki na anataka kujitegemea yeye kama yeye, kwani mtoto akikuwa nyumbani anaweza akaruhusiwa nyumbani na baba yake na mama yake ili aende akajitegemee kimaisha, yani akapambana na maisha yake, lakini akishindwa anaweza akarudi katika chama hilo na kuamua kujiunga pamoja na Wasafi. Pamoja na manager wa Diamond, namzungumzia Sallam SK, aliamua kupokea barua iliyotumwa na msanii huyo Harmonize na kuamua kumpatia mikono miwili na kumwambia kwamba anaweza akaenda, na siku akiona kama mambo hajakaa fresh anaweza akarudi na wakajumuika pamoja. Aise, baada ya kuondoka Harmonize kumekuwa na competition kubwa sana kati ya Diamond pamoja na Harmonize, kwani inasemekana mashabiki wengi wa Alikiba wameamua kumsupport Harmonize ili aweze kuwaua WCB nzima kimuziki. Lakini je, wataweza? Aise bana, habari ambayo imetrend sana ni hapo jana tulishuhudia sana Clouds Media ikiamua kutumia peji zake za Instagram pamoja na Facebook kumposti msanii huyo Harmonize kwa mara ya kwanza. Hii ni baada ya kukaa kwa muda mrefu na bifu la Wasafi, na Harmonize alipojitoa tu tumeona Clouds Media hapo jana ikimposti Harmonize na kumwombea kula katika tuzo za MTV. Kitu ambacho kimezua gumzo sana ni kuona tukio kama hilo likitendeka, na watu wengi wametukana sana, wengine wakabedha wakasema kwamba Clouds ni wanafiki mara ho vile vitu kama hivyo, kwamba ni kwa nini aise walishindwa kumpost tangu akiwa Wasafi, huu ni unafiki sijui nini. Lakini issue imeshatendeka na mambo yameshakuwa hivyo. Unajua maji yakishamwagika hayazoleki. Kitu kimeshatendeka na watu wameshajua kwamba Harmonize kapostiwa bana. Lakini issue ambayo nyingine ambayo inazidi kutrend chini kwa chini ni kwamba yawezekana msanii Harmonize akaamua kuperform katika Fiesta mwaka huu. Ni kwamba hii ni kutokana kwamba ameshaondoka WCB, na WCB ilikuwa ni kama paka na panya na Clouds Media, lakini kwa sasa hivi Harmonize amejitenga na ameanzisha lebo yake mpya, na tumeona kabisa Harmonize akiwafuata wasanii wengi ambao wako nje ya WCB na kuamua kumfollow Alikiba. Kitu kama hicho kinaonyesha kwamba Harmonize ameshajenga umoja na ameshasuluhisha beef. Lakini pamoja na hayo tumeshuhudia sana nyimbo ambazo producer kutoka Wasafi, namzungumzia Lizer Classic, ameamua kuzifanyia mix na zinapigwa Clouds. Labda pengine ni moja tu ya kazi, lakini pia labda ni moja ya beef kwamba Clouds pamoja na Wasafi beef flow imeishaisha tayari, lakini kuna mazungumzo yanafanyika ili waweze kusuluhisha mambo kama, kwa sababu binadamu bana na mabifu hatuwezi kaendana. Lakini kikubwa zaidi watu wategemee kwamba kumuona Harmonize katika tamasha la Tigo Fiesta mwaka huu na kuanza kufanya mambo yake kama awali. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunakuomba usisite kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.